Can you believe it? Now, the youths of Tunduma, Tunduma is a town between Zambia and Tanzania. Now, the youths of Zambia are now joining in the protest at the border of Zambia and Tanzania. Can you believe it? Kenyans, are you thinking what I am thinking? Ni venye tuko busy sisi, wacha tumewachia protest yao. If Samia Suluhu, if Kenyans enter this protest, it is over. It is over. Lakini tuko busy sai, kwa sahi tuko na issue zetu huku, deal na maishu zenyu.
Taarifa za hivi punde kutoka Tanzania ni kwamba jeshi la wananchi la Tanzania JWTZ linawaunga mkono wale waandamanaji na limewaonya polisi dhidi ya kuwafyatulia risasi waandamanaji, na ndio maana hakuna waandamanaji ambao wameweza kuuawa katika maandamano yale. Na sehemu ambazo maandamano yameweza kushuhudiwa ni Ubungo, Shekilango, Uhasibu. Haya ni maeneo katika jiji la Dar es Salaam, na pia naambiwa katika mkoa wa Tunduma pia kuna maandamano. Kwa hivyo hayo ndio matukio yanayojiri. Nitakuwa nakupa matukio pindi yanavyochipuka kutoka kule Tanzania, manake kuna watu ambao wako kule na wanazileta habari hizi moja kwa moja.
Kenya, sisi tunaomba si Watanzania wote tuje tuishi Kenya. Hapa Tanzania tuifanye iwe shamba, tupande mandizi, tupande maviazi huku Tanzania, tupande tukuze chakula huku Tanzania. Hata Kenya mnaonaje hiyo? Mnaionaje kweli hiyo mawazo? Si wote tuje tuishi Kenya. Hapa Tanzania tufanye iwe pali pa kulima, tunalima, tunatoa mavuno yetu huku, tunakuja si wote Kenya tunagawana. Mnaonaje? Tuishi Kenya kama familia moja sisi.
Aise, waandamanaji, tunaenda ubalozi wa Tanzania, tutakuwa nje pale kwa muda, tutachoma mishumaa kuwakumbuka waliopotea, tutakaa chini pale. Tunaenda kwenye ubalozi wa Tanzania sasa hivi. Kwa hiyo kama unakuja kwenye maandamano, tafadhali njoo moja kwa moja kwenye ubalozi wa Tanzania. Tunaenda, tutakuwa pale nje, tutachoma mishumaa kuwakumbuka wale ambao wamepotea na kuuawa na serikali ya Samia. Ndio tunaelekea huko, tutakuwa tumefika pale dakika 15. Kutoka hapa IMF mpaka ubalozi wa Tanzania ni kama dakika 15 tu kutembea.
Wakenya si kitu tunaomba Wakenya, mkisikia Rais Samia Suluhu ametangazwa eti ndio rais, tunaomba Wakenya muandamane, tutaonyesha njia ile mtapita kuingia Tanzania, tutaonyesha njia ile mtapita, mje mtusaidie tumtoe kwa mamlaka. Saa hizi tumeamua tumpatie Tundu Lissu. Wakenya hatuwezi ruhusu sisi tunasimamiwa na wanajeshi wa nchi zingine kuja hapa kupiga kura. Amekosa kutuamini mpaka wanajeshi wa kwetu, amekuja amechukua wanajeshi toka nchi ya Uganda. Wakenya tunaomba msaada kwenyu, muje mtuonyeshe vile mnaweza kuandamana huku Tanzania.
Yes, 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 yes.
Breaking news, now we can confirm to you that maandamano imeanza Tanzania immediately after watu waliokuwa kwenye gari aina ya lori wakisema wanasafirisha chakula, kumbe ndani kulikuwa na ballot box ambayo ndani tayari kulikuwa na kura za Mama Samia Suluhu. Hapo na hapo maandamano ikaanza, and you know what? Saa
Mimi nakwambia majenzi pale hivyo Tanzania wameamua kuingia road demonstration tarehe 29, wameamua ai. Nimesikia moja akisema iliaje huyu mama ako na mood swing kila wakati. Nikashangaa mood swing hiyo. We wameamua ni aje mtu wangu? Wanataka new constitution. Alafu wasanii wote wa Bongo wamekaliwa kitako mtu wangu jo. Lazima usupport mama. Isipokuwa tu Alikiba ama pia Alikiba ako hiyo side, juu Alikiba nilimcheki Kenya. Enyewe wasanii wa Tanzania saa zingine jo.
All right, now protests have just now erupted in Tanzania. Maandamano umeanza rasmi, and I can tell you things are hot in Tanzania. We are keeping tabs on how these people are going to conduct their maandamano. We are yet to see what they're going to achieve with it. On the flip side, I think on the borders between Kenya and Tanzania, there is a lot of heavy presence of police because, I mean, Samia Suluhu fears, Kenyans crossing over to go and help the Tanzanians. Samia, sisi, wacha nikwambie Madam Samia Suluhu, sisi tukiamua tutakuja hata uweke heavy presence of police, tutakuja, lakini hii ni maneno yenu na Watanzania. Sisi msituwe, wacheni kutuingiza hapo. Deal with your issues. So kwa saa hii.
Jamaa, yani wa Kenya this time wameamua, wanasema the 29th of this month wanaingia Tanzania. Hey, yani ni protest through progress, wanafanya maandamano.
Wanataka kutoa huyo mwanamke anajiita Samia Suluhu. Yani amefanya Tanzania like sasa wanaishi yani in a dictatorial type of government. Wakenya this time wamesema wataki mchezo bulanda.
Gen Z ni Gen Z. Gen Z. Gen Z wa Tanzania, they are planning on who are going to protest in the morning during the day and those who are going to protest at night. Like they want to compartmentalize. Eh? Compartmentalize the protest that is going to happen on the 29th. Eh?
Ni mambo gani mazee? So huko hivyo pande ya Tanzania, Mama Samia mazee anarun hiyo nchi through mjunia wake. Apparently pia nilisikiza voice note fulani, huyo mjunia wake, huyo boy sasa alikuwa anaongea na mtu mwingine akimwambia vile zile accounts zenye zinaongea sana kwa mneti, kwa social media wazifunge. Mpaka kuna software niliona walikuwa wamebuy ya kureport. For example, kama mimi vile nabonga hivi stories za TZ, huyo mjunia wa Samia Suluhu akiniona atakuja aseme kwa hiyo spyware yake, aseme huyu jamaa yuongea ufara, yuongea umafi kutuhusu sisi wa Tanzania. Sasa wacha sisi tumfungie akaunti yake. Mazee huko hivyo pande ya Tanzania watu wanadedi, na si kudedi, wanauliwa na Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu, wewe mama, inchi umeshaishi kama KE. Imagine huyu mama anavie peke yake for presidency na amejaza military kwa grao. Huyu mama anavie peke yake for presidency na opponent kwanza wote ashawafunga. Hiyo part make it clear. Anaenda hiyo sasa campaign na helicopter, yani opulence tu ingine bloody fucking. Lakini saa mazee, kitu mzuri ni Watanzania wameamua liwe liwalo, liwe liwalo. Hii Wednesday uanga ni very bad. Huyu mama bana haizi kalia nchi mzima, nchi mpaka iko na mandume bana, mandume jo ni mwamke na mwambie huyu mama hakuna cha ati yeye ama yeye. Sasa imagine huyu mama, hiyo kitu tushasema aliachiwa na marehemu anaitwa John Pombe Magufuli. Huyu mama after kuachiwa hiyo kiti sasa yako CCM, hiyo Chama cha Mapinduzi, hiyo chama imekuwa in leadership ever since Tanzania ipate independence. Sasa huyu mama apart from yeye mwenyewe kuwin presidency, because the reason inafanya mayouth wakose kwenda kuandamana ni kwa sababu whether wavote ama wakose kuvote, huyu mama ataiba. Shikilia hapo. Huyu mama apart from yeye kuwin presidency, ana make sure mpaka viti za MPs, MCAs kama wako, yani wenye si presidents wote wamechaguliwa under CCM. Sikia anaambiaje hawa watu. Mama Samia anaambia Watanzania, nyinyi mjue mkinichagulia watu wa chama ingine mtajua mahali mtatoa maendeleo. Ah? Samia, Samia, hebu kuja hapa. Pa! Wacha ufala bana. Tanzania mazee ni nchi poa. Na hiyo Tanzania vile tunabonga, hawana hata X, hawana social media. Huyu mama aliwafungia. Imagine huyu mama amewafungia X, alafu yeye mwenyewe ako na X. Ni kama hapa Kenya, Kasongo atufungie X, alafu abaki na X. Sasa anaongelesha akina nani? Sisi wenyewe hatuko X. Mama Samia ako X, anaandika kitu inapata traction hata dhao mbili in 24 hours. We mama wa Tanzania, ama una rule nchi gani wewe? Hata